Mtoto mdogo hivi.
Hii ni kitu ya ajabu sana. Tena jana
Wakazi wa mtaa wa Mukuru Hazina eneo la South B walishindwa kujizuia baada ya jirani wao Abdi Wako Ali kukatiza maisha yake. Inadaiwa kuwa Abdi aliamua kujitia kitanzi kwa madai ya kwamba aliitwa shoga na mwenzake wanayepanga na yeye chumba hiki kwa kutaka kujirusha kutoka ghorofani mtaani humo. Hii ni kabla ya kufaulu kujitoa uhai Alhamisi majira ya saa 1 usiku.
Wazee wa Borana wakamshika, wakauliza ni wewe kushida gani unafanya ujiue? Akasema kuna mtu amemuita shoga. Sasa wazee akasema mtu akukuita shoga sababu unataka kujua sababu hiyo kwa nini? Sasa watu wakapuuza hiyo maneno yake tu, akasema msijaribu kusema kitu kama hiyo, akaonywa na akaenda. Sasa leo jioni mimi kukuja saa kitu kama saa 2, mimi kupita saa 1:30 hivi, kitu kama saa 1:30 saa 2 hivi, mimi kufika tu kwa nyumba nimesikia ile kijana amejiua.
Waliofika hapa walieleza kuwa walivipata visu hivi viwili pamoja na simu ya mwenda zake, wakidai huenda alichelea kuvitumia kukatiza maisha yake. Kadhalika, mwenyekiti wa mtaa huo Mohamed Soba aliwashauri vijana kuwashirikisha kutatua masuala tata badala ya kuchukua hatua zisizo na maana.
Ile kitu tunataka watu wafanye uvumilivu na tusitaki kusikia tena kitu kama kijana amejinyonga. Kama kuna shida, tafadhali tafuta wazee, mzee kama mimi na wale wengine kama Abdi au wazee wengine tu, tukae tushauriane shida ni nini. Kama tunaweza tatua tutatue, lakini mambo kujinyonga tafadhali ni mbaya.
Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha City. Eunice Omolo, QTV.